Naomba niongelee kuhusu mfumo mpya ambao Benki Kuu imeuanzisha kwa kushirikiana na wadau wengine, yani TIRA, TCDC, CMSA, TAMISEMI, ili kuweza kutengeneza kanzidata itakayoorodhesha watoa huduma wote wa shughuli za kifedha. Kanzidata hii, kwa kuanzia niseme umuhimu wake au ni wapi ilikotokea. Hapo nyuma tulikuwa tunapata taarifa au data za watoa huduma hao kwa kutumia surveys. Hizi surveys zilikuja kuonekana zina mapungufu. Kwanza, zinachukua muda kwa sababu kwa mfano survey ya kwanza ilifanyika mwaka 2012, ya pili ikafanyika 2014. Kwa hiyo utaona kwamba hapo katikati kuna watu wa huduma ambao walikuwa hawajawa registered. Pili, kwa kutumia njia hii ya survey ilikuwa inakuwa ni gharama kubwa sana, maana inabidi sasa uajiri kikundi au kampuni ambayo itapita nchi nzima kukusanya takwimu za watoa huduma kama hao. Tatu, sababu iliyotuleteleza kufanya hilo ilikuwa hizi takwimu hazina nyumba, yaani ziko fragmented, ziko sehemu mbalimbali. Mfano mzuri, ukitaka kujua watoa huduma wangapi wanaotoa huduma kwa njia za simu, ilibidi uende kwenye kampuni za simu moja moja kukusanya na mpili. Ukitaka kujua wakala wangapi wa bima, ilitakiwa uende kwenye makampuni ya bima au TIRA. Ukitaka kujua SACCOS ziko ngapi nchini, ilibidi pia uende utafute huko kwenye SACCOS zao. Sasa hiyo ilikuwa inakuwa ni vigumu sana kupata data ambazo ni sahihi na ambazo ziko up to date. Matokeo hayo ndio yaliyofanya wasimamizi wa sekta ya fedha, yani TIRA, BOT, CMSA, TAMISEMI na TCDC kukaa pamoja na kutengeneza kanzidata hiyo. Kanzidata hiyo itatupa faida kama zipatazo kama tano. Ya kwanza, itatusaidia watunga sera kwamba ni vipi, sehemu gani huduma hazijafika, ni sehemu gani huduma zinatakiwa. Kwa hiyo itatusaidia kujua tupeleke wapi huduma, tu concentrate sehemu gani ya nchi. Faida nyingine ya pili ni ile ya wawekezaji kwamba sasa kwa kutumia hiyo geospatial data, yani geospatial data, spatial data ni ile takwimu ambazo ziko kwenye ramani, inaonyesha Dar es Salaam tuko wangapi, watoa huduma wako wangapi, Kigoma na kadhalika. Kwa hiyo tutaweza kujua ni sehemu gani ya nchi ambayo haina huduma hizi, na hivyo kama wewe ni mwekezaji utaweza kujipanga sasa kujua kumbe sehemu fulani sipo, nipo, ili uongeze huduma zako. Faida nyingine ya tatu ni kwa sisi wasimamiaji kwamba sasa tutakuwa hatuna haja tena ya kuanza kutafuta kwenda Vodacom, kwenda Tigo, kwenda Halotel, kwenda Airtel kutafuta ana wakala wangapi. Sisi tutakuwa sasa hizo information tunazipata kwa pamoja na hivyo kuzitoa kwa pamoja. Lakini mwisho itatusaidia katika utekelezaji wa sera za nchi ambazo tunaita National Financial Inclusion Framework ile ambayo tunaitekeleza kwa sasa. Hizo ndo faida kuu tano nilizozitaja. Sasa zoezi hilo linaanza lini? Utengenezaji au uundaji wa mfumo wenyewe umeshaanza na umekamilika kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema kwa asilimia 98. Tumebakiza tu mambo ya maripoti ripoti ambayo mara nyingi watumiaji ndio watatuambia, hii ripoti yenu ingefanana hivi itakuwa nzuri zaidi. Sasa hayo ni mambo tu ya utekelezaji.
Lakini pia tumeshajipanga kwamba tutaanza kuwaorodhesha, kuwafanyia registration kuanzia mwezi huu wa Machi kwa awamu ya kwanza, mwezi huu wa Machi na wapi, na April, awamu ya pili itaanza Mei na Juni. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakapofika tarehe 1 Julai mfumo huu utakuwa uko tayari na utakuwa umeshakuwa na takwimu zote tunazozihitaji. Sasa tukishafikia hatua hiyo, tutaachia sasa watoa huduma wale wakubwa kuwa sasa wanai-update kadiri ya siku zinavyokuja, kadiri wanavyoandikisha mtoa huduma mpya na kadhalika. Kwa kikubwa zaidi ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba sasa tutakuwa na uwezo wa kujua watoa huduma wote wa chini, wa juu, wako wapi, wanafanya shughuli gani. Na hivyo basi ukija ukaiunganisha na mifumo mingine, kwa mfano ule mfumo wa TIPS, tutakuwa sasa tunajua hela hizi zimetoka mkoa huu kwenda mkoa huu au zimetoka wakala huyu kwenda wakala huyu kirahisi. Mpaka leo tunaweza tukajua kwa kutumia wale watoa huduma, kwa mfano kampuni ya simu anajua hii simu iliyotumika ilikuwa iko mtaa gani na iliyopokea ilikuwa mtaa gani, lakini ugumu ule kwamba sasa hizi transaction zinafika mpaka mamilioni, so tutaanza kufuatilia kweli hizo kirahisi? Sio kweli. Lakini kwa kutumia kanzidata hii sasa itakuwa ni rahisi kujua transaction hizi zimefanyika hapa, imeenda hapa, au imetoka hapa kwenda wapi. Tumekuwa tunapata maombi mengi sana kujua transactions kwa mfano za kikanda, hivi hela zinatoka sana kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani au ni watu wa mkoani wanaleta Dar es Salaam? Imekuwa ilikuwa vigumu sana kupata takwimu kama hizo, lakini sasa kwa kutumia kanzidata hii itaturahisishia kwa kiasi kikubwa kutimiza hiyo adhima yetu tutakuwa tunatumia.